Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Ya maandalizi yanaenda vizuri, tunaendelea na program kama kawaida tulivyopanga, na kama unavyoona bahati nzuri wachezaji wetu wote waliokuwepo kwenye timu za taifa wamerudi. Almasi alikuwa na Super Eagles, timu ya taifa ya Nigeria, amerudi, lakini mshambuliaji wetu Rupia naye pia alikuwa na timu ya taifa ya Kenya amerudi. Hussein Masalanga alikuwa anawakilisha timu yetu ya taifa ya Tanzania, naye pia amerudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu kama technical tunafurahi kwa sababu tunapata nafasi ya kufanya kile ambacho tunataka kukifanya, kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Ya Fountain Gate ni moja kati ya timu ngumu, timu ambayo ina technical bench nzuri, ina management nzuri, ni watu wamefanya usajili mzuri na hilo tunalitambua, na sisi kama technical tunaamini kabisa kwamba tunatambua ugumu wa mchezo huo, lakini kiufundi quality ukiangalia aina ya wachezaji ambao tuko nao, tunaamini kabisa tunaendelea kupata matokeo, kwa sababu kwa sasa wachezaji wanatambua, management inatambua na hata mashabiki zetu wote wanatambua kabisa kwamba kwa kipindi ambacho tuko nacho hatuhitaji ku drop point yote, tunahitaji tukusanye kila point ili kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri na kufikia malengo ambayo kilabu imetukabidhi. Kuna malengo ambayo tumekabidhiwa na malengo hayo ili yaweze kukamilika ni lazima tukusanye point kila mechi. Kwa hiyo ugumu wa mechi hiyo upo, tunafahamu vizuri, lakini technical tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata point kwenye mechi hiyo. Kwa upande wetu sisi tumesajili wachezaji 28 na tuna under 20 pia, lakini wachezaji wote tumewasajili. Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya mchezaji mwingine. Wachezaji wetu wote ni wachezaji sawa na tumewasajili kwa uwiano mzuri. Kwa hiyo yule ambaye atakuwepo tayari ameonyesha na kiwango kizuri mazoezini na mechi inamhitaji, tutampanga mchezaji atacheza. Yule ambaye labda atakuwa bahati mbaya atakuwa anaumwa, ni issue ya madokta kuhakikisha kwamba wanamshughulikia, anapona, anarudi. Lakini kwenye timu yetu sisi hatuna mchezaji tunayesema ni muhimu kuliko mchezaji mwingine. Yule anayetoka anaingia mchezaji mwingine kucheza. Tunachokiomba ni wachezaji wetu wote wawepo salama, wawe wazima, ili tuweze kuaccommodate mchezaji tunayemtaka wakati wote kutokana na mechi husika, kwa sababu sio kila mchezaji wanacheza mechi zote. Kuna baadhi ya mechi zinahitaji wachezaji fulani. Kwa hiyo tunapenda kuona kwamba unapofikia kwenye hatua hiyo, basi wachezaji wote wawepo, ili mwalimu kupa wigo mpana wa kupanga mchezaji unayemtaka kutokana na mechi yako husika. Ya kwenye upande wetu ukiniuliza mimi kama coach, ya akili yangu ya benchi la ufundi kwa ujumla, wachezaji tumeelekeza kwenye kukusanya point kwenye mechi yetu inayokuja dhidi ya Fountain Gate. Hayo mengine na sisi tunaona kwenye mitandao tunayasoma, lakini sidhani kama mchezaji au kiongozi unakuwa hupati stahiki zako unaendelea kufanya kazi. Hiyo sio kazi, hiyo itakuwa ni kijiwe. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona tuko hapa tunafanya kazi yetu, tuko safi, tuko salama, tuko happy, hatuna stress, na ndio maana tunajipanga kwa kuhakikisha kwamba tunakimbilia malengo ya klabu. Kwa hizo nyingine tunazichukulia kama changamoto nyingine, yani tunaziona na tunazisoma na tunaziacha nje ya uwanja. Tunapokuja ndani ya uwanja ni kuhakikisha kwamba tunaipigania nembo ya Singida Black Stars, tunapigania furaha ya mashabiki wetu walioko mkoani Singida, tunapigania target ambayo tumekabidhiwa na management. Hiyo ndio task yetu ambayo tuko nayo kwa sasa. Ya tulikuwa na likizo baada ya ligi kusimama kupisha timu za taifa, kulikuwa na mwalimu tulitoa mapumziko ya siku 5 na kufanya wachezaji kidogo waende waka off-road, na baadaye wamerudi kwa ajili ya kuload kitu kingine kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo kama technical kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni kuhakikisha sasa kwamba tunaangalia kuna makosa yalijitokeza. Timu imefanya vizuri kwenye mechi kama 3 mfululizo, lakini kufanya vizuri kwenye timu kwa mechi 3 mfululizo haimaanishi kwamba sisi tulikuwa bora zaidi, hakuna makosa. Tunashinda lakini makosa yapo. Kwa hiyo ndio tumepata muda wa kuyafanyia kazi kosa moja baada ya jingine. Tunajua hatuwezi kumaliza makosa yote. Timu inapokuwa haina makosa automatically ndio hatuna kazi. Si timu iko salama bwana, haina makosa. Kwa hiyo hata captain anaweza kupanga timu, lakini kwa sababu makosa yapo yanajitokeza kila siku kila siku, tunayapunguza. Ndio maana tunaendelea kuyafanyia kazi. So yale ya mara ya kwanza tumefanyia kazi, tunakwenda kwenye hii mechi inayokuja tuangalie kutakuwa na kosa gani lingine ambayo tutalifanyia kazi, ndio majukumu yetu kuyafanyia kazi turekebishe. Sisi kama technical tuko tayari kuandaa wachezaji kucheza katika mazingira yote, kwa sababu tunaweza kusema tunataka uwanja huu, bado tunatakiwa tusafiri kwenda kucheza kwenye viwanja vingine vya timu nyingine, haviwezi kuwa na ubora kama huu. Tunataka kusema tukacheze kwenye uwanja wetu wa Mtipa pale. Hatuwezi kuhama nao kwamba tunaenda kucheza Babati basi tuende uwanja wetu, tutakuta uwanja mwingine na mazingira mengine. Kwa hiyo tunachokiandaa ni approach ya game kutokana na mpinzani wetu tulivyomsoma, no matter anacheza kwenye uwanja gani. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kuintroduce, lakini uwanja management atakavyoamua tu, kama tutatumia hapa, tutatumia Mtipa kule, sisi kama technical tuko tayari kuhakikisha kwamba wachezaji tunawaandaa kutokana na approach ya mpinzani tunavyomjua kuliko kiwanja zaidi.